Sasa tuko nafasi ya kumwabudu pamoja, tuko na nafasi ya kuona baraka za Bwana. Ni kwa sababu wakati nakuona, wakati unaniona, unaona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu si kwa nguvu zetu, hatuishi kwa uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kwa sababu ya vile tulivyo, ama kulingana vile familia tumetoka, ama kaunti ile tumetoka, lakini tunaishi ni kwa sababu ya Bwana. Praise God. Acha tumwambie ametukuka, ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema na ni mwaminifu. Umetukuka twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Wewe mwanzo tena mwisho,
Simba wa Yuda, utashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia.
Wewe mwanzo,
Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, utashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia.
Umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu,
tunakuheshimu Baba,
hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Niseme nini nikuinue?
Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee wastahili, wewe pekee uinuliwe.
Niseme nini?
Niseme nini nikuinue? Niseme nini nikuabudu?
Utukufu.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu,
Tunakupa,
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
tunakupa, twakupa heshima na
Sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Give you glory, Jesus.
na mbele ya Mwenyezi Mungu tumwambie asubuhi ya leo ametukuka.
We give you honor, Lord. We give you glory. You deserve it, Lord, even this hour, Lord.
Umpe sifa za sadaka na kinywa chake, ni kwa sababu ni mwaminifu.
You deserve to be praised. You deserve every worship in our hearts, God.
Umwabudu asubuhi ya leo, mwambie yeye ametukuka, hakuna Mungu mwingine kama yeye.
You deserve every praise, God. We thank you, we thank you. We give you glory, Father, for this chance, God, that you have given us, Father, to be in your presence, God, that you may speak to us, God.
Umpe sifa shukrani, umwambie asubuhi ya leo umetukuka, umwambie asubuhi ya leo ametukuka. Ni kwa sababu ni Mungu mwema, ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Be lifted up, Father. Be exalted, Adonai. Be worshipped, our Father.
Mshukuru ni kwa sababu ya ufalme wake, mshukuru ni kwa sababu ya nguvu zake.
You deserve our praise. You deserve our honor, Father. Thank you, Father, Lord, for being our God.
Mpa sadaka ya sifa, umwambie asubuhi ya leo ametukuka, mwambie
Thank you, Father, for being our
asubuhi ya la Yesu Kristo.
You're worthy of honor and glory.
Mshukuru ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema, mshukuru ni kwa sababu yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo.
We worship, we praise you, Father. We say none like you, Jesus. We say you are worthy, oh God.
Anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Oh, be lifted up, Father. Be worshipped, Adonai. Even in his second service, you remain to be worthy of all praise, Father.
Yeye ni Mungu mwema na ni mwaminifu.
You remain to be faithful, Jesus.
Yeye ni Mungu mwaminifu. Mshukuru ni kwa sababu utawala wake unatawala dunia, unatawala mbingu, unatawala mbingu.
What is your name, God? Be lifted up, Father. We, God Almighty, humble in your presence, Father, to lift and to say that you are able, to lift and say that you are faithful.
Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema na ni mwaminifu. Twakuinua Jehova, tusema ni asanti, ni kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, umekuwa Mungu kiongozi wetu, umekuwa Mungu wa watu wako, umekuwa Mungu wale umeitanisha na jina lako.
What is your name, Daddy? We worship you, Jesus. We give you praise. We give you honor. You are worthy, Jesus. You are worthy, Lord.
Jehova, twakuinua na twalipa sifa, ni kwa sababu ya kukubalika kwako, ni kwa sababu hakukutufanya katika jina la Yesu Kristo.
Oh, we worship you, Lord. El Shaddai, that is your name. Honor, it is our Father. We lifted up, Father.
Twasema wewe ni Bwana wetu, twasema wewe ni kiongozi wetu, wewe watulinda, watuhifadhi, unatuongoza, ufalme wako unatawala dunia na mbingu.
Thank you, Jesus. We worship your name, God.
Ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Twakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema, twakushukuru kwa sababu watutawala, twakutukuza Jehova, tunakupa sifa Jehova, tunaliinua jina lako, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh, you're worthy. Receive adoration, Lord. Receive every praise from our hearts, from our mouth, God. You're so good to us, Lord. You're so faithful, King of glory.
Tunaliinua jina lako Jehova juu ya majina yote Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna jina tunaweza linganisha na lako.
We worship and adore you, God. We worship and lift your name, Father. Thank you, oh God.
Mungu wa rehema, jina lako linainua, jina lako linaponya, jina lako Mungu wa mbingu, tukiita linatuokoa, tukiliita linatuponya, tukiliita linatupa msaada.
Lift our faith, lift us, God, to you. That we may please you, Lord. That we may exalt you, Daddy. Oh, Lord, in our humbleness of our heart. Under your mercies in the name of Jesus.
Wewe ndio msaada wetu Jehova, ndio Mungu wetu, hatukuwezi kukulinganisha na chochote.
We worship you, Lord. Thank you, Father.
Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Shama, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hatuna wa kukulinganisha Jehova.
Thank you, El Shaddai. We worship you, Jesus.
Wewe Mungu wa uponyaji, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Holy Honor. Thank you, Jesus.
Twakuinua na tunalisifu jina lako asubuhi ya leo, ni kwa sababu wastahili.
We give you praise, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo, umetukuka juu ya miungu yote katika jina la Yesu Kristo.
Shaddai, you worthy. Praise, Father.
Hatukufananishi na chochote, hatukulinganishi na chochote. Wewe ni Mungu mwema wakati wote, wewe ni Mungu mwema zaidi ya yote katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hatukufananishi na tukulinganishi na chochote. Ni kwa sababu wewe ndiyo Mungu wetu, ni kwa sababu wewe ndiyo watuongoza, wewe ndiyo watulinda, wewe ndiyo watuhifadhi, wewe ndiyo watembea nasi.
We worship you, Jesus.
Hatuna nguvu za kutosha, wewe ndio watuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na upokee shukurani ni kwa sababu ya kutupenda Jehova, ni kwa sababu ya kutuokoa na kutufanya watoto wako Jehova.
Thank you, Jesus. We worship you,
Twakuinua na twalisifu jina lako na twanyenyekea mbele zako Mungu wa mbingu, tukijua twaitanishwa na ufalme wako, tunajua twaitanishwa na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa upande wako Jehova, hatuwezi kuzika,
We worship you, Jesus.
hatuwezi shindwa katika jina la Yesu Kristo.
We worship you, Jesus.
Twakuinua na twaliheshimu jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Give you praise, Lord, your word.
Asante ni kwa sababu wewe ni Bwana, asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe, haufananishi, haulinganishi katika jina la Yesu Kristo.
Worship you, Jesus.
Twakuheshimu asubuhi ya leo kwa kujua wewe ni Mungu wetu, twajua wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo.
Give you praise, Lord. Thank you, Jesus. We worship you.
Tumekuja kukuabudu Bwana mtakatifu wastahili. Tumekuja kukuabudu Bwana mtakatifu wastahili. Tumekuja,
Tumekuja kukuabudu Bwana mtakatifu wastahili.
tumekuja,
Tumekuja kukuabudu Bwana mtakatifu wastahili.
haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, mtakatifu wastahili.
haleluya.
Haleluya, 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 mtakatifu wastahili.
Tumekuja kukuinua Bwana mtakatifu wastahili. Tumekuja,
Tumekuja kukuinua Bwana mtakatifu wastahili.
haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, mtakatifu wastahili. Haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya, mtakatifu wastahili. Haleluya, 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 mtakatifu wastahili.
haleluya, haleluya, haleluya,
Inua mikono tuseme haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya, mtakatifu wastahili. Haleluya! Inulia Mungu wetu makofi kwa shangwe na vigelegele. Mpe tu ibada ya makofi, mpe tu ibada ya shukurani katika jina la Yesu. Ngoja, ngoja, acha ijulikane kuna watu kwa ibada ya pili, si ndio? Si ndio? Kwa sauti zetu. Hebu toa hiyo kelele kabisa, hata kama uko tu na maski hiyo, sheria ni sheria, si ndio? Tutoe hizo shangwe na vigelegele katika jina la Yesu, imfikie mtu aliye kwa barabara katika jina la Yesu. Inua shangwe na vigelegele. Haleluya, twakutukuza Bwana, twakutukuza Yahweh. Unastahili Yesu. Haya, chapia Mungu wetu makofi sasa ya juu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Tukuza Bwana, tukuza Bwana. Umetenda Yeah!
Simba wa Yuda.
Anatuwazia mema, kanisa lake anatuwazia mema, Simba wa Yuda.
Anatuwazia mema, Simba wa Yuda anatuwazia mema, Simba wa Yuda.
Ruka, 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 ruka. Anatuwazia mema. Yeah. Look, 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 look. Rukia Bwana. Hallelujah. Ruka. Yeah. Imbia Bwana. Imbia Bwana. Yeah, imbia Bwana. Yeah, imbia Bwana.
Tenda maajabu,
Yeah, chezea Bwana. Yeah, chezea Bwana.
fanya maajabu,
Yeah, chezea Bwana. Cheza Bwana.
tenda maajabu,
Yeah, inua Bwana. Yeah, inua Bwana.
tenda maajabu,
Yeah, rukia Bwana. Yeah, rukia Bwana.
tenda maajabu,
Yeah, rukia Bwana. Yeah, rukia Bwana.
fanya maajabu,
Twende. Yeah, rukia Bwana. Yeah, rukia Bwana.
fanya maajabu.
Chi, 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 chi.
Jesus.
Praise God. God is good and all the time. And all the time. Bwana asifiwe. See, to appreciate na praise and worship. Alafu tuketi ili tuweze kuendelea. Naitwa Deacon Mureithi. Nampenda Kristo kwa sababu ya kuniokoa na kunidumisha, na nina furaha siku ya leo na pia kuwaona. Bwana asifiwe. Praise God. Si ufanyie mwenzako tu hivi hata kama ako mbali. Mwambie karibu. Ni wangapi walikuwa kwa service ya kwanza? Oh, God bless you. Can you imagine this? For example, kwa sababu mimi nilikuwa kwa service ya kwanza, I want just to encourage wale walikuwa kwa service ya kwanza kwamba umekuwa maybe na mkutano na governor ama president, na hao naongea tu kwa macho ya binadamu tu, lakini mkutano umekwisha, ukahisi ama ukapata second chance ya kufanya mkutano na yeye, utakasirika? Kwa sababu kama kuna kitu haukujieleza vizuri, umepata chance ya kujieleza. Can you imagine a second chance with our God? Kama ni ordinances tunafanya tena, unaambiwa unaweza fanya tena. Bwana akamwambia mtumishi atazame kwa mbali aone anaona nini. Akasema anaona wingu inatoshana kama ngumi. Akamwambia tazama tena, tazama tena. So these second chances or third chances that we are given hazikuji tu hivyo. Na ambao wamekuja hawakuwa kwa service ya kwanza na wakaribisha, hakuna kitu umekosa. Yako iko kwa hii service ya pili. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko na wageni, kuna wageni siku ya leo? Kwa ishara ya mkono, mgeni ama wageni tuwakaribishe. Kama hakuna, tuweze kuendelea. Ninamshukuru Bwana kwa sababu ya hii service, kwa sababu we never thought, mchungaji, we never thought tunaweza kuwa hapa. Kuna kitu Mswahili anasemaga kwamba sijui dawa kwa mwingine ni sumu kwa mwingine ni dawa kwa kitu kama hiyo. I am not sure. So the church is doing well. We might have 1 hour or 1 hour and a half, but we are doing well. In fact, we are discovering other potentials hatukuwa tunafikiria tuko nazo. Hatukuwa tunafikiria tunaweza run service mbili. We are here now. So God is good. Katika hii mambo yote we are learning something new every day. Bwana asifiwe. So ningependa pia, kwa sababu ni kipindi kizuri, we honor the Lord with our offering. Bwana asifiwe.
We are still honoring the Lord with our offering, kwa sababu hata wakati huu he is still faithful. Anatupatia kitu, wengine kidogo, wengine kingi, but we are there. Na kama hauna, there is hope, there is faith, tuliambiwa katika service ya kwanza. Bwana asifiwe. So I want to welcome praise and worship, na pia nimwalike Deacon Moses. Deacon Moses, come ili uweze kutuongoza katika maombi, tuweze kumheshimu Bwana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukasimame mbele ya Mwenyezi Mungu na ili tukaombe na tukatoe shukrani zetu ambazo tumekuja nazo, na ili tukabarikiwe pamoja. Acheni tuombe. Mungu mwema na mwaminifu, tuko mbele zako tukikushukuru, ni kwa sababu umetubariki na ni kwa sababu umeenda pamoja nasi. Na kama vile neno lako latuambia Jehova, tumbishe mlango na utatufungulia, tuombe na utatupea Mungu wa mbingu. Nasi tumekuja mbele zako tukishukuru kwa sababu tulimbisha ukatutufungulia Jehova, tukakuomba na ukatupatia Mungu wa mbingu. Na ile kidogo ya zile umetupatia tumekuja nazo katika nyumba yako na mbele zako kukushukuru na kusema Mungu wetu umetutendea Jehova. Na Mungu mwema na mwaminifu, kwa mikono yetu tumeshika baraka zako ambazo umetubariki nazo Jehova, na tutakuletea katika nyumba lako kama jinsi umetuambia Mungu wetu, tusiingie nyumba yako mikono mitupu Jehova. Nasi tumetenda hivyo ni kwa sababu umetubariki Jehova, na ni kwa sababu tulibisha ukatufungulia, tukakuomba na ukatupa Jehova. Tutatenda hivyo Mungu wetu. Hatutasahau Jehova kukuomba wale hawana Jehova, ukawakumbuke, ni kwa sababu umewafungulia milango Jehova. Ale mikono yao imepungukiwa Jehova, tuomba ikapokee kitu, ni kwa sababu Jehova wewe ndio Mungu wa peana. Ani katika jina la Yesu Kristo tuomba upokee sadaka hii. Amen.
Niko mbele zako, miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, niko mbele zako,
Niko mbele zako, miguuni mwako,
nimenyenyekea,
nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia,
na ijulikane wewe ni Mungu,
na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Wow, God bless you, God bless you. Tunaweza keti.
God is also faithful kwamba tunao muda mzuri kwa sababu ya neno la Bwana. Tuliongezewa time na kwa hivyo hatuichukui tuitupe, tunachukua tuitumie vizuri. Bwana asifiwe. Na ningependa kumwalika mchungaji, my father, so that aweze kuendelea kutoka wakati huu. Naitwa Deacon Mureithi, ninawapenda na asanti kwa sababu ya kunisikiliza. Bwana asifiwe. Karibu mchungaji, kwa makofi tumkaribishe tafadhali.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, nasema ya kwamba nimeokoka. Kwa wale ambao pengine wamekuja katika ibada ya pili, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Tuwapenda sana kwa sababu ya kufika katika ibada ya siku ya leo, ibada ya pili. May God bless you, kwa sababu tungepanga lakini ukose kufika, haingekuwa ibada. Imefanyika kuwa ibada kwa sababu Mungu yuko na wewe umepatikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna shukrani nyingi kwenu kwa sababu ya kufika katika ibada hiyo katika jina la Yesu. Napenda kuombea wale ambao wengine wana sadaka ya fungu la 10, ibada ya pili katika jina la Yesu. Naomba tusimame na miguu yetu as we welcome the preacher. Before then we pray for our tithes offering katika jina la Yesu. Nikiomba kama una sadaka yako ya fungu la 10 utaiweka mahali ambao umeweka sadaka yako katika jina la Yesu, kwa kikapu ambacho kiko karibu na wewe, na utabarikiwa katika jina la Yesu. Twanyenyekea mbele zako Bwana wa mbinguni kwa sababu ya uzuri wako. Twasema wewe ni Mungu pamoja nasi, kwa sababu kama sio wewe ulikuwa pamoja nasi, adui angetumeza tukiwa hai. Wewe ndiye umepigana vita zetu. Wewe ndiye umeenda mbele zetu Bwana, na ukayeyusha milima yote na vali zote Bwana ukasifunika. Na kwa hivyo Mungu, tuna sababu yote ya kukuinua hata siku ya leo. Tuna sababu yote ya kukupenda hata siku ya leo. Ulitupenda na upendo ambao Bwana mwanadamu hawezi kutupenda. Na kwa hivyo Mungu, twarudisha shukrani kwako kwa ajili ya kukuonyesha ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Pamoja na hayo Mungu, tumesimama kabla hatujasikia neno lako, tunatoa sadaka zetu za fungu la 10. Katikati ya wapendwa hawa Bwana, kuna wao wana fungu la 10 ambao wameshika na mikono yao. Na tunaomba ya kwamba Bwana ikakubalike kwako katika jina la Yesu. Sio rahisi Bwana kutenganiza ambazo ni zako na zetu, lakini Bwana kwa neema yako watusaidia kufanya hivyo, kwa sababu watuuliza tukujaribu na kile ambacho tumetenga. Mungu wetu, siku ya leo kuna wale ambao wametenga sehemu ya 10 Bwana kutoka kwa zile umewabariki nazo. Wanaposileta kwako Bwana, kwa sababu umesema siletwe katika nyumba yako. Naye Baba wetu, angalie katika ghala lako Bwana, baadaye utafungua dirisha za mbinguni Bwana, utatupatia mpaka tukose mahali pa kuweka. Inaomba iwe hivyo kwa wapendwa hawa katika jina la Yesu. Siku ya leo ninaomba wawe wabarikiwa wa nyumba yako. Siku ya leo naomba ya kwamba Bwana wawe wabarikiwa na baraka zako katika jina la Yesu. Na kama kuhani wa nyumba hii Bwana, wanapoleta sadaka hii ya fungu la 10 katika nyumba yako, Mungu wetu, kama msimamizi wa nyumba yako, natangaza baraka juu ya maisha yao. Naomba wabarikiwe waendapo na warudipo Bwana, waketipo na waamkapo Bwana, wakabarikiwe na wewe katika jina la Yesu. Asanti kwa sababu wewe ni mzuri na wewe ni mwema kwa maisha yetu. Baba wetu, warudipo katika makazini mwao, katika biashara zao, Mungu wetu, tuwaomba siku ya leo, Mungu wetu, ukawatendee mema, ukabariki kazi ya mikono yao. Pamoja na hayo Bwana, twaenda kuketi na kusikia kutoka kwako. Kuna mtumishi Bwana ambaye umemwandaa ili akaweze kunenea mioyo yetu. Umenena nasi Bwana katika ibada ya kwanza na hata ibada hii ya pili Bwana, twakugojea na twatamani, twatarajia ya kwamba Mungu utanena na mioyo yetu. Na kwa hivyo Mungu wetu anaposimama kwa madhabahu haya, tusimuone kama tulivyomuona wakati mwingine, lakini tuone neno lako siku ya leo likitujenga, likitutenda mema, likituinua, likitubariki, likituponya, kwa sababu uponyaji watoka katika neno lako, katika jina la Yesu. Tujiachilia mikononi mwako, na Roho Mtakatifu tawala mawazo yetu, tawala hewa hii yote Bwana, neno lako linapopita kwetu, kwa utukufu wa jina lako. Simamisha mtumishi wako kwa madhabahu Bwana, kwa nguvu zako na uwezo wako utokao mbinguni, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na neema yako itokayo katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu. Mungu wetu, wewe ni mwema na ni mwaminifu.
Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Kabla hatujaketi, napenda kumleta Pastor Maria anapotuletea neno la Mungu siku ya leo katika jina la Yesu. Tupige Kristo makofi anapofika kwa madhabahu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mbarikiwe. Keti chini. Bwana atukuzwe. Hata dhuhuri ya leo. Bwana asifiwe. Second service has to be powerful than first service. Na unakumbuka first service venye imekuwa. Si imekuwa powerful. So it has to be powerful than the first. Na itachangiwa na wewe na mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana hana shida na hiyo, the presence is here. So mwenye wa kufanya hiyo presence iendelee ni mimi na wewe. Kwa hivyo tuchangie, tusikize neno katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina yangu ni Maria. I love that word, Maria. I love it. Napenda. Kwa hivyo hata ukiniita Maria sitaona shida. It is my name and I love it so much. Bwana asifiwe. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kuleta neno kwa haraka sana kama vile Bwana Mungu ataniwezesha na pia Tatu Mtakatifu ataniwezesha, maana nisipowezeshwa naye siwezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitaenda tu kwa haraka. Leo tunaingia kwa topic ingine na ninajua Bwana atatubariki pamoja. Na ujumbe ambao Bwana amenisaidia na amenisaidia kuandaa, ninataka tunene ama tusemezane nawe kuhusu maneno yanayonenwa, maneno tunayonena, the spoken words and the power behind any spoken word. Bwana asifiwe. Maneno tunayonena na maneno yanayonenwa na maneno sisi tunanena kwa wengine. Bwana asifiwe. The power in those words that we speak. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa, tutaelewa, na ninaomba zaidi Roho Mtakatifu akujalie kuona zaidi na kufafanuliwa zaidi ya vile ambavyo mimi nitasema. Na ninataka tuone tukianzia kabisa katika Mwanzo, Genesis 1. Genesis 1, 3 and 5. Lakini tuanzie tu Genesis, hapo tu mwanzo wa kila kitu. The Bible says, in the beginning God created heavens and earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, let there be light. And there was light. God saw that the light was good, and he separated the light from the darkness. Tufikishe hapo. And God said, let there be light. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma kifungu hiki katika mwanzo wa Biblia, kuanzia mahali tunaanzia, Biblia inasema ya kwamba and the earth was formless and was covered by darkness. Hakukuwa kitu, but the Bible says only the Spirit of the Lord was hovering on water. But there was nothing. There was total darkness. But the Bible says in that total darkness, God Almighty, who created everything, everything on earth. That is our Genesis, from where we came from. He created everything. And the Bible says he created everything by saying. Jina la Bwana litukuzwe. By commanding, by saying. The words of the mouth were used to create everything that we see, including me and you. Jina la Bwana litukuzwe. Na ukiendelea katika kifungu hiyo yote in chapter 1, ukienda ukisoma, ukienda in chapter 3, and God said, let there be. Ukienda in chapter, in not chapter, verse 6, 9, umalizie mpaka 25. The creation ya kila kitu Mungu aliumba, alianza kwa kunena. So everything was created by the power of words. He said, and it was. So words were Powerful in creation. God used them. Jina la Bwana litukuzwe. Even us, we were formed. Si ndio? Huwa tunasema tuliumbwa kwa mikono. But katika uumbaji wetu mwanadamu, in verse, is it in verse 26, the Bible says, then God said, let us make man in our own image and likeness. In verse 26, we were created, but before creating, he spoke words. Na alisema, let us make man. He said, alisema, alisemezana. Kunaonekana kulikuwa na umoja, uhusiano, the fellowship of the Holy Spirit in creating man. Maana the Bible says it was only the Holy Spirit whom was hovering on water. So alisemezana na Roho Mtakatifu na tumuumbe mwanadamu anaye fanana. So he said, the power of words, alisemezana. And that fellowship he created together with the Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. So we are out of the power that of words that we are spoken, and it came to be. Everything he said, let it be. Na ikawa. The power of words. Jina la Bwana litukuzwe. Even those power of words, nguvu hizo bado za maneno zilitumika wakati tu wa creation, na mwanadamu ameumbwa, amewekwa katika shamba la Edeni. Hizo tu kusema maneno yale ambayo yalitumika kwa kutuumba, naye shetani alitumia maneno. He spoke to Eve. Alinena na akamwambia, God said, Mungu alisema. So aligeuza kile ambacho kilikuwa ni kizuri kwa kunena. He said, alimwambia Eve, Mungu alisema. Aliwaambia mfanye haya mengine yote, lakini hakuambia 1 2 3. Jina la Bwana litukuzwe. So we see even the power of words were used to influence kile kizuri Mungu alitumia kwa mdomo wake kuumba, pia kiliharibiwa by the words of the mouth. Jina la Bwana litukuzwe. So words have power. Maneno unayoongea yako na nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Na the Bible says in John 1, hatutasoma in John 1:14, tunajua in the beginning there was word, and the word was, and the word was with. Jina la Bwana litukuzwe. And this word, the Bible says in verse 4, in him was life. Ndani yake huyu mwenye neno kulikuwa na uzima. And that is why when he was creating, he released life, just saying, and it was, and he made it to have life. Jina la Bwana litukuzwe. So the words of the mouth, maneno tunayosema, tunaweza yaunda kwa mawazo yetu, tunaweza yaweka kwa moyo wetu, lakini kama yatabaki kwa moyo wetu, yaweza kosa nguvu. But once we speak them, we give them power, we give them light, we illuminate them to work what we have said. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati mwingine ndio wakati ambao wakati unaota, turudi kidogo. Wakati tunaota ama tunakuwa katika hizo ndoto, ni wangapi wanaotanga? Unajua watu wengine okay. Wacha niache kwenda kwa hiyo line. Siku moja Mungu atusaidie tusome kuhusu about dreams. Wakati uko katika ndoto, kwa wale mawazo mazito, live alone with the even dreams. Wakati tu umekaa tu hivi, kwa sababu kila mtu ananenewa na Mungu na njia yake. Kuna wengine hata si ndoto, amekaa tu hivyo, lakini Mungu anamnenea na anamwambia fanya. Lakini umenenewa, umeota hicho ambacho unaota. Na wengine wetu hata tunaota mambo yasiyoeleweka. Wengine wetu tunaota mambo yanayoeleweka, lakini yameundika katika mawazo, lakini kuyatekeleza. When you speak what is in you, Mawazo yako na moyo wako, lakini ukiyatangaza, hapo ndipo unayapa uhai. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo unaweza kuwa katika ndoto na uote mambo tofauti, na uombe ukikimbizwa, ukifanya nini, unaanguka kwa shimo, ama muotaki vitu kama hizo, eh? Siku moja Mungu atatusaidia tutaota. Acha kucheka, najua ushaota. Ukikimbia unaanguka kwa shimo, huanguki, si ndio? Unaota vitu kama hizo. Si mbaya kuota, sisemi ni mbaya kuota, lakini inategemea. Lakini nasema hivi, wengine wanaota mambo yanawekwa ndani yao kwa sababu kuna kitu, there is an influence, there is a certain power. If it is not God who is speaking in you in dreams, then there is an enemy who is attacking you in the dream. That is how dreams work. Lakini ili haya maneno ambayo unaota uyafanyishe nguvu, wewe ukiamuka, the first thing, either uharibu hicho kiliwekwa kwa mambo yako, ama ukipe nguvu kwa kutangaza Mungu ulichoniambia kitafaulu. Na wakati pengine umekuwa na ndoto ambazo hazieleweki na unaona hizi hazijatoka kwa Mungu, wakati unataka kunullify those things in the dream, you speak a word. Haitakuwa, haitawezekana. Kilichopandwa ndani yangu hakitamea in the name of Jesus. Hapo unakosesha nguvu hiyo programu yote uliwekwa. And that is why ukiamuka asubuhi, jiombe. Sio tu kuomba ile maombi, asante Mungu uliniweka usiku. Jiombe hata kwa mawazo yako. You never know what was being planted in you. Ni nini kilikuwa kinawekwa ndani yako usiku wakati umelala? Kwa sababu wakati huo the devil anajua sana kustrategize mbinu zake. Na hapo ndipo anaenda kanga mambo zake na vituko and attacks and whatever. Hizo tutanena siku ingine. But my word is, once you speak those words, you give them life to be. Jina la Bwana litukuzwe. Na tumeona mambo mengi yakiendelea. Na jambo ambalo nataka kwanza tunene ni kujihusu sisi. Maneno tunayojinenea sisi wenyewe. Sisi wenyewe, mambo ambayo tunajinenea. The words we speak upon us, upon our lives, upon our children, upon our marriages. Kabla twende kwa maneno yanayonenwa na watu kutuhusu, I want us to deal, tuambie Mungu tusaidie kudeal with me. Kwa sababu nikitengenezeka itakuwa rahisi kutengeneza huko kwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Maneno tunayojinenea kutoka asubuhi, tusiende mbali, kutoka asubuhi mpaka mahali umefika ulipoamuka, umejinenea mambo mangapi? Ni maneno gani yametoka kinywani mwako? And what does the Bible says in Proverbs 18:21? Unatuwekea sisi tunaenda mbio mbio. Proverbs 18:21. The Bible says, the tongue has power of life and death, and those who love it eat its fruits. Ulimi una nguvu za uzima na mauti. Jina la Bwana litukuzwe. Hicho ambacho tunatumia kunena, we speak with our mouth. And mouth we have tongue. Tuna mdomo ambao uko na ulimi. And the Bible says ulimi ama kinywa kina ulimi, na huu ulimi umebeba uzima na umebeba mauti. So wakati unanena na unajinenea wewe mwenyewe, lazima ujue kama ninajinenea uzima ama ninajinenea mauti. The words you speak will determine whether you are speaking blessing to you, not to anybody else. Before you speak to that person, I feel that we deal with us with the words that we speak with our mouths. Maneno tunayojinenea sisi wenyewe. Kwa sababu wengine wetu mahali tumefika, the destinies hapo tumefika, wengine wetu mambo ambayo the decision ambazo tulichukua pengine ni maneno ambayo tumekuwa tukijisemezea. And the Bible says wakati Tujiulize, tunajinenea uzima ama tunajinenea mauti? Do you speak blessing to your lives? Do you speak blessing upon yourself? Do you speak death upon yourself? Wachana na watu wengi, watu wengine. We are dealing with us. And the Bible says in James 3:6, ulimi ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. But it's like a fire. Ulimi unaweza choma, unaweza haribu. Ulimi inaweza angusha maisha yako wewe mwenyewe. Others, we are in a mess. Others, we are in the situation we are. Our marriages are the way we are because of the words we speak upon our marriages and upon us. Angĩ maugaga nĩ ndarogirwo, lakini hujarogwa, ulijinenea. Sitaki kutumia ulijiroga, ulijinenea. So I want us, first of all, before we deal with the words that we are spoken by other peoples, we deal with the words that we speak upon us, upon our lives, upon our marriages. In Proverbs 6:2, kuna maneno yananenwa pale ya hekima. Na neno ambalo nataka tulitumie, if you have been trapped by what you said, if you have been ensnared by the words of your mouth. Maneno unaponena yanakuwa kama kifungu, ni kama gereza. Na huyu mwandishi anauliza, kama umekuwa katika mtego wa maneno ulionena, alikuwa ananena kuhusu jirani. Kama umenenea jirani vibaya na umekuwa ni kama umejitega, umekamatwa na maneno ulionenea jirani, enda kwanza unyenyekee na ufanye upesi ujiondoe kwa haraka. Because those words are like trap. Ni kama mtego. And that is how words that we speak, we have to be very careful on words we use on our lives. Maana itategemea tumejifunga kifungo kizuri ama tumejifunga kifungo cha gereza. Kwa sababu most of us, because maybe of bitterness, because you failed to accomplish a certain issue, because you failed somewhere, and mark you, you are seeing other people, the same thing you tried to do, it failed. But you are seeing your friends are excelling in that place, the same place ambayo unaanguka anguka. Many people harbor that bitterness in themselves. Wanakuwa na uchungu. Na wakiwa na uchungu, wananena mambo na maneno ambayo inakuwa ni kama mitego ya kujifunga kwa maisha yao. Others, because of certain incidences ambazo zimehappen kwa maisha yako. Wengine wetu hatujasoma. Wengine wetu hatuko kama wengine. Lakini you live to compare your life with other people's. Kwa sababu nini? Unaona mimi siwezi, sijasoma, siko kama fulani, siko kama fulani. By the way, tumeambiwa in the first service it's not about education. It is about faith that will work. Where hiyo level ya education haikupeleki, faith itakupeleka. So wengine wetu tunajifunga, tunajilimit, tunajiweka kwa mitego kwa sababu ya mambo tunayojinenea. Na ujue once the word is released, it is irrevocable. Kuirudisha ni gumu. Hiyo neno umelitamka, na kwanza unalitamka ukiwa mtu wa Mungu, kuirudisha itakuwa ngumu. Lakini watu wengi hata hatuelewangi maneno tunayosema. Most of the times we live in denial. Tunaishi katika kujidharau, na katika kujidharau unakuta umeongea maneno.
Wengine wetu because of our shape, most ladies tunajichukia tu kwa sababu ya vyenye tuko. Unajichukia, unanena maneno ambayo yanaumiza maisha yako. Even if you try to be laid, the hands are laid on you, hakuna kitu kitatendeka because kwanza wewe umejifunga. Umejilimit kwa maneno yako mwenyewe. You are killing yourself in your own words. You are creating a limited way. Hapo tu ni kama ng'ombe aliyefungwa na ile tethering. Huwezi enda kwa sababu ulijifunga na maneno yako mwenyewe, si ya watu wengine, yako. Ni wakati gani ulisimama ukajitabiria mema kwa maisha yako? Lakini watu wengi, because we failed somewhere, we live to say we cannot make it. Who said so? I cannot prosper. Who said so? Mimi ni mtu ambaye hana hatima. I've come to realize watu wengi tunahubiria watu ambao wako katika kakuni fulani ya kwamba ukimwambia saa hizi atasikia, lakini akitoka pale kwa mlango, kwa sababu ya mambo anayojinenea, hata anaweza hiyo neno mzuri imehubiriwa, anaweza sema hiyo ilisemwa kwa nani, kwa sababu haamini inaweza tendeka kwake. Alijifunga mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Others live to see as if ni wao walizaliwa to be stupid, because those are the words that we use on our lives. Mabiashara hizi kubwa kubwa sio zetu. Mimi ni kitu duni. Mimi ni mtu ambaye haonekani ana dhamana. Wengine tunajichukia because of how slender or big you are. Na wengine wetu hata tunafanya vituko tukijaribu hata tupunguze miili, kwa sababu unajichukia vile ulivyo. Na hata tukifanya hesabu ya kwenyu, pengine you are the privilege kuwa na mwili mnono, lakini unajichukia kwa sababu ya hiyo, na hujui kwamba hata kuna mwingine anakuranga zaidi kukuliko na hawezi nona. Jipende jinsi ulivyo. Jipende, ji appreciate the way you are. Wacha kujilimit kwa maneno. Jina la Bwana litukuzwe. So nimekuja siku ya leo kwa ujumbe. Kwa hiyo mawazo yetu hapo ndani katikati, ujiulize ni mambo gani huwa ninajinenea. You can live and see things happening to others and they are not happening to you. Not because you are not a candidate to receive, but because ulijifunga ukajiwekea mitego, so it cannot happen to you. Unless, the Bible says, unless we be transformed, tubadilishwe, tuanze kujiona na level nyingine, maneno ya vinywa vyetu yatuharibu. Na wengine wanaishi katika hicho kifungo na wanasema ilinenwa. Hapo kwa kunenwa tutafika, lakini ni baadaye. Lakini ukiingia sana unakuta haikunenwa, alinena. Alinena. Niliolewa, nilifanya nini, niliolewa na mzee nini nini. Si unajua vile tunaongeanga. We know how we talk about our marriage. Hata sioni nyumba yangu ikimalizia vizuri, sioni nikiishi huku, ndikejerobu egoko. See, that is how we speak. Na wakati ulishikanishwa katika ndoa, tuliambiwa nini? Mpaka kifo. Na wenu waji kuga ndikejerobu egoko. Unaanza kujiroga mwenyewe. Naye shetani wakati unaanza kujifungulia maneno kama hayo, there is that word, the point of contact. Shetani huwa anatafuta kahuku kadogo tu mahali atakunasia. Ukijaribu kuombea hiyo ndoa, anaingia kwa mawazo yako anakuambia ulisema. Ulisema. So unaona ndoa haisimami.
Inaombewa, inawekelewa mikono na nini na nini. Unless you come to us, to your senses, ukumbuke ni maneno gani huwa ninajinenea. Wengine wetu hata first service tumeombewa kuhusu prosperity in our business. Lakini mtu mwingine anaona as if yeye aliumbwa candidate of poverty. Who said so? Everyone, the Bible says in John 5, anyone who is born of Christ overcomes the world. 1 John 5. Anybody, anyone who is born of Christ overcomes the world. Wewe ambaye umezaliwa katika Kristo, you are a candidate to overcome every challenge, everything that you are passing through. An overcomer, a conqueror is not a candidate. It is not a vocabulary ya wachache. Ni kwa kila mmoja aliye ndani ya Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna mtu hawezi panda juu katika level nyingine. We are all candidates to be rich and wealthy because hizo zote ziliumbwa kwa kinywa na zilinenwa kwetu wanadamu. Mwanadamu naende abarikiwe and prosper. Lakini ukiwaambia mtu kuhusu how God can do these things, anaona as if I don't qualify for this. Kwa sababu ameona amejiweka mahali, amejifungia kwa maneno ambayo haiwezi mfanya hizi baraka zimfikie. But today, I feel to tell somebody, we can do again. Tunaweza jinenea maneno ambayo ni mazuri, tujifungue, tujinwasue, tupokee baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu mambo tunayoyanena tukiwa sirini ni mengi. Ni mengi. I wish I was dead. I wish I was not born. I wish I was not born in this family. I wish I was not married to this man. I wish, I wish, I wish. Mambo mengi tunajinenea. Na katika mambo yanayotendeka katika maisha yako, God has a purpose and a plan for it. Na ndio unaona watu wengi, because of the words they speak day and night, unakuta wengi hata wanajitia kitanzi, they die, commit suicide. So they feel life is valueless, haina dhamana. Na wanakosa watu wa kuwanenea na kuambia, geuza mtazamo, geuza jinsi unavyonena, jinenee baraka, hatima ni nzuri, maisha ni mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. The words we speak, maneno ya vinywa zetu, they determine vile ambavyo tulivyo na kile ambavyo tunafanya. Wapendwa, tuangalie sana maneno ambayo tunajinenea sisi wenyewe. Siongei kwa mtu mwingine, sisi wenyewe. Watoto wetu wakati tuko nao, ni maneno gani tunanena juu yao? Ni maneno gani? Ama tuanena kwa hawa watoto wetu na ni wao tuliwazaa? Wiohana ng'ania ndukaumĩra. You see, such words we speak to them. Na ni mtoto wako ulimbeba. We limit. We limit mambo ambayo angefanyika kwao because of the words we speak. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Tuendelee. There is this example I want to give in 2 Samuel 9:8.
2 Samuel 9:8. Mephibosheth bowed down and said, "What is your servant that you should notice a dead dog?" Hebu tuanzie hapo juu. Verse 7. "Don't be afraid, David said to him, for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan." Now this is David talking to Mephibosheth. Na anamwambia, don't be afraid. David said to him, for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your father, our grandfather Saul, and you will always eat at my table. Daudi ananena maneno haya na anamwambia Mephibosheth. Unajua hiyo kipindi, hiyo hadithi vile Mephibosheth aliendewa na kafika ikulu ya mfalme. Lakini wanaponena na mfalme, mfalme anamwambia usiogope, maana nitakuonyesha wema kwa niaba ya Sauli, kwa sababu umetoka katika uzao na nilitafuta mtu mmoja nimuonyeshe mema kwa sababu ya nyumba ya nani? Ya Sauli. Na ameletwa, ingawa ni kiwete, lakini ametafutwa. Na Daudi hata hana issue kujua kama mtu huyu ni mtoto, maana hajapeana prescription ya mtu ambaye anatafuta. Anasema tu naweza pata mtu mmoja nimuonyeshe mema. I show him kindness on behalf of the house of Saul. Jina la Bwana litukuzwe. Mephibosheth anapatikana, analetwa kwa Daudi. Daudi anamuona na anamtazama na anaona ni kiwete, maana uwete haufichiki. Na anaona ni kiwete na anamwambia usiogope, mimi sikuwa na siangalii uwete wako, lakini usiogope, nitakulipa, nitakupatia mali. Indo iria ciarĩ cia gukagua ni zako, hata kama we ni kiwete. Lakini angalia vile Mephibosheth anarudisha. Mephibosheth bowed down and said, what is your servant that you should notice a dead dog like me? Servant huyu ni, yani, amejidharau, amejichukia, na anauliza mfalme na ako kwa mfalme, mimi ni nani hata ukumbuke na ujue mtu anajifananisha na umbwa iliyokufa? Who is your servant? Anajikompea na yule mbwa aliyekufa. Na saa hizo mfalme amemwambia usiogope, nilihitaji niletewe mtu nimuonyeshe mema, nimulipe angalau kidogo ya vile nyumba ya Sauli ilivyonionyesha uzuri. Lakini anapokuja kwa mfalme anamuuliza, mimi ni nani hata umkumbuke mtu ambaye anajifananisha na umbwa mfu? That is how most of us live. Tunajiwekelea katika ile kiwango, si ya umbwa aliyekufa, lakini tunajidiminish, tunajitoa ile dhamana. Na huyu ni mfalme anaongea na yeye. Na saa hizo Mungu kuna neno anataka kukunenea. Ondoa hii nikufanyie hivi, fanya hivi nikufanyie hivi. Lakini wewe unapoomba hata unafika mahali unajiuliza, who is like me? Ni nani kama mimi? Sioni hatima yangu, sipendwi na watu. Nani alikuambia hawakupendi? Sitambuliki. Ni nani kama mimi? Who is? Akamwangalia mbwa mfu kama mimi, na ako katika meza ya mfalme. Na Na mfalme anaona ni kiwete, lakini anamwambia usiogope, naye anamjibu maneno kama hayo. That is how we limit ourselves. Na hapo ndipo watu wengi kwa snare hiyo tumejiweka. I was born out of wedlock. I am this and this and this. Tunapeana hadithi, tunapeana hadithi. Na tunaona as if qualification hizo zetu hazifai tukae katika meza ya mfalme. Lakini siku ya leo ninaomba Mungu pamoja na wewe, maneno ambayo tumejiwekea yamekuwa kifungo, kisuizi, ya kwamba tunaona ni kama kwamba meza kuandaliwa ni ya watu wengine, sio sisi. Tujitoe, tujinyasue katika hiyo mitego katika jina la Yesu. You know it is very hard kubadilisha mtu ambaye anajiamini hawezi barikiwa. Unajua hivyo? Na kuna watu wanaamini hawawezi barikiwa. Na ako katika nyumba ya Mungu, hayuko nje. Ako katika nyumba ya Mungu. Na ameamini maisha yake haiwezi enda mahali. He compares himself like Mephibosheth. Na Mungu anamwambia ingia, nimekuandalia meza. Nikupakua tu. Na wewe uko tu pale kujidharau, hatred for yourself, not to others. Imezidi kwako. You speak words against your destiny and you limit hicho Mungu alikuwa anataka kukufanyia. Words are powerful. Maneno ni ya nguvu. You see, in the times of Esau and Isaac, Esau and Jacob, wakati baba yao alikaribia kufa, aliwaambia anataka kuwabariki. Na akawaita akawaambia, nitengenezeni chakula, nitengeneze chakula. Aliita nani? Esau. Akamwambia nitengeneze chakula kwa sababu wewe ndiye mkubwa, nikule ni mimi niende zangu. Lakini si mama alisikia na wakafanya vile walifanya, na Yakobo akabarikiwa. Wakati Esau alikuja kutoka mawindoni na akakuta baba yake amepeana baraka, has spoken the blessing. Esau, the Bible say, alilia kwa uchungu mpaka akasema ya kwamba natafuta ndugu yangu nimuue. Ndio akafurushwa, akaambiwa na mama yake pia, ndugu yako anakutafuta akuue. Anamuua kwa nini? Kwa sababu the blessing ishaachiliwa. Mpaka anauliza baba yake, hukuwa na neno hata moja ulikuwa umebakisha, uliongee. Uliongee neno moja. Maana alielewa neno likinenwa limenenwa, haliwezi rudishwa. Na alimwambia nini? Alimwambia, I have already spoken. Na blessing is upon your brother Esau. Lakini akamwambia, until the time you grow restless, utakapokomaa na ukose kutosheka na hiyo hali yako, then you will fight to break the yoke that your brother has put upon your neck. Utakapojua ni mimi nilikuwa nibarikiwe na neno limeenda, utakosa kutosheka na utajing'oa, because it is like a yoke. Umewekwa kihengere ni your brother, na ameenda na baraka na hazikuwa zake, na sina ingine naweza nena. Kwa hivyo utakapoona hiyo kuteseka imekutosha, you will break that yoke off your neck. Jina la Bwana litukuzwe. What do I want to say this afternoon? Utakapoona maisha yako, maneno yako ambayo unajinenea wewe mwenyewe, kiwango ambacho wewe mwenyewe umejiweka, ni wao wanastahili, sio mimi.
Utabaki kutostahili. Mimi si hivi hivi, utabaki hivyo. Lakini I repeat to these words that were spoken by Isaac to Esau. When you grow up and you become restless, you see the need to break that yoke off your neck and you'll have your destiny. Wengine wetu tunagojewa. Hiyo nyumba hata sio mchungaji ainenee irudi sawa. Wewe mwenyewe, kinywa chako, you start rectifying hizo ambazo umekuwa ukinena, na useme kutoka leo I'll speak blessing over my family. Kwa sababu upende usipende, upende usipende, mliunganishwa and it's up to death. Kwa hivyo work on that marriage, ifanyie kazi iwe mzuri kuliko ya mtu mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. It is until uanze wewe mwenyewe na ujue ya kwamba nimenena mambo mengi kinyume na maisha yangu na kinyume na watoto wangu, and it has been so. So it is my time to rectify. Mungu nitaishi. Mungu, Mungu, Mungu nijarishie neema yako. Niishi kuona my grand, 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 great children. Because watu wengi hata wanena na afadhali ningekuwa nimekufa. Na ulinena kwa sababu ulikosa kitu fulani na hiyo ukasahaulika. So it lives like battles in your life because you gave the devil a point of contract. Afadhali ningekufa. Anaishi kukugonga na hiyo. It is until we realize zile mistake kidogo tumefanya kwa kuongea kwetu, kwa midomo yetu, tujitoe kwa hiyo na tuone mwangaza. Jina la Bwana litukuzwe. You find like David. Masaa yangu imeisha. Unakuta mtu kama Daudi. Daudi hadithi yake tunaipata in 1 Samuel 17. Nitakariri tu kidogo. Daudi akiwa tu kijana mdogo, kijana mdogo, wakati mwingine ilibidi, wakati tuchukue kama wakati wa vita, wakati nduguze walikuwa katika vita na ameambiwa wapelekee chakula, amewapelekea chakula malishoni, lakini ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Eliabu. If you read in 1 Samuel 17:28, kuna maneno hapo Eliabu anamwambia 17:34-28, na sita yasoma kwa sababu ya muda. Eliabu anamwambia ya kwamba I know your pride, ninajua kiburi chako. I know you are not a wiki hii kipakapaka, I don't know which word can I use. We muremi, I know, ninajua kiburi chako, and I know you are not a, na ninajua vile sana unapenda kuja kujiangalilia, kwa sababu alikuwa anafikiria amekuja kujiangalilia vita. Lakini Daudi alisikiza na alikuwa amesikia vile walikuwa wamesema kuhusu mtu atakayepigana na hili jitu na nini atalipwa. Lakini Eliabu anamwambia, I know your pride and I know how naughty you are. Sijui kwa nini alionea Daudi, na ni kijana mdogo. Sijui kama alikuwa ameona malingo yake kwanza, sijui. Lakini alikuwa anatafuta kanjia ili Daudi asikaekae hapo kwa vita, kwa sababu amemsikia akichunguza ni nini kitafanyiwa wakati mtu huyu Goliathi atauliwa. Lakini Daudi akachomoka, hakwenda. Hata Eliabu alipomwambia, alipomsindikisha kando, akamwambia na uende, umeachia mbuzi za baba nani? Daudi hakwenda, alipeleleza mpaka akajua, na akaenda mpaka kwa mfalme. Alipoenda kwa mfalme, mfalme na yeye anamtunisha na anamwambia, sasa wewe kijana, na huyu mtu ameishi kwa ujana wake kutoka mtoto, ameishi katika vita, wewe kijana utafanya nini? Na Daudi anamwambia, Malishoni, wakati dubu amekuja ameshambulia kondoo na simba, mimi mwenyewe ninawatoa, ninawaokoa midomoni mwao. Jina la Bwana litukuzwe. Ni nini hiki ambacho sitafanya na siwezi vumilia nikisikia Mungu wa majeshi akitukanwa? Daudi alikataa hiyo maneno aliambiwa na Eliabu, alikataa kuyastamp. I'm not proud. I'm not arrogant. Sikukuja kujionyesha hapa, lakini ninajua kile ambacho kimenileta. Jina la Bwana litukuzwe. Sometimes, wakati mwingine ni vizuri hata wewe kujijaza na kumaanisha kile unanena kwa mdomo wako. What you speak about the greatness of your God, of my God, let us see it. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati mwingi tunaweka maneno ambayo inatufanya tujifunge sisi wenyewe. Lakini Daudi hakujilimit, hakuona mimi ni mtoto. Na maakiu, hata wakati watoto wao walikuwa nakuja, Samueli alikuja kuwa inaitwa nini? To anoint them. Imagine mpaka baba yako anakusahau. Kwa sababu aliambiwa lainisha watoto wako wote hapa, akawapanga. Wakati Samueli amemaliza, ndio na kuna mwingine anakuanga huko. Hata hakumbuki mpaka na baba yake. Lakini hakulimitiwa na kitu chochote. Hata alipokuja na aliendewa na akakuja akanaontiwa, hakuuliza kwa nini mlipanga laini kama siko. Nyinyi ongeeni kile mnaongea, lakini ninajua kile ambacho ninanena kwa maisha yangu. I was anointed, na hiyo anointing nimehifadhi na itanipeleka mbali. I am blessed. Jeremia anaambiwa, kabla hujaundika kwa mama yako nalikujua. I consecrated you and I blessed you. Umebarikiwa mpendwa. Wewe umeitwa mtu wa dhamana because you are created in the likeness and in the image of God. Huyo ambaye anakuona na wakati unajiona haufai, hivyo tu uko na hiyo sura ambayo unaidharau. We see God in you. We see the image of God. Oguo tarie. Si lazima tufanane, lakini kila mmoja wetu hapa, you are in the image of God. When you stand in the presence of people, they must not see you, they must see God. Oguo de. Hivyo nilivyo. Hivyo nilivyo. I represent God. He created me. He spoke by those words. And he created me in his likeness and in image. Nipungue meno mbili tatu. Niwe agre. Mpendwa, ninakutoa hapo ulipo. Jane, the way you are. Hivyo unatembea na mkokojo. You are in the image and likeness of God. Tukikuona tunastahili kuona Mungu, because he said, let us create a man who is like our own image. Oguo tarie. You uko kama you are in the image of God. So hiyo mawazo inakuambia, hiyo inakuambia otherwise, ifutilie mbali katika jina la Yesu. Whether you are heavy, heavy stuff, whether uko hivyo ulivyo, you are in the image of God. Na ukijua hivyo, alafu utaanza kujitabiria na kujihubiria ndani yako na kusema ya kwamba I'm variable. The Bible says in Matthew 10:31 that I'm variable. I'm worthy, more like the sparrows, the birds of the air. Mimi ni wa dhamana kuliko ndege wa angani. Na hivyo ni Mungu mwenyewe, ni is Jesus who said, why trouble yourself? And Anawashibisha. Na Mungu anahakikisha hiyo mabawa yake, hata ukishika hiyo nyoni na utoe hizo manyoya zote, akienda ni Mungu anajua vile atamrejeshia manyoya. And beside that, wanakula wanakunywa, na Mungu anasema you are more than those sparrows. How precious are you? Nataka kuweka mtu kiwango cha juu. You are precious than you think. You are important than you think. You are more value than you devalue yourself. Wina bei, uko na bei. Wacha kujichukia. Ulikosea hapo ndio, lakini tukikosea tunaamuka tunaambia Mungu nijalie neema niendelee. Wacha kuishi hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa yote ambao unatembelea, unapitia. The Bible says in Romans 8:37, kwa yale yote ninapitia, I know I'm more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. Wacha kujiweka level ya chini, you are more than a conqueror. Jina la Bwana litukuzwe. Jipende hivyo ulivyo tu. Jiweke bei jinsi ulivyo, ili neno linapoachiliwa katika imani ukilipokea linatenda kazi. Wacha kujiangusha. Hata Daudi akauliza in Psalms 8, who is like a man? Ya kwamba Mungu anamdhamini, amemuumba chini kidogo ya the heavenly creatures. Ni kidogo tu utoshane na malaika, kidogo tu umewekwa chini kidogo. Wacha kujichukia, wacha kujinenea mambo ambayo yanafunga hatima yako. Jinenee baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Kama Mungu anatujua kwa majina yetu na ametuandika hapa hapa, na anajua everyone. Anajua Sara ni wengi, lakini anajua Sara fulani mahali yako. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha kujichukia bure. Wacha kujifunga kwa maneno yako. You can reverse those words by telling God, I need transformation. Nahitaji kubadilishwa huko ndani. Romans 12:2. Finally, brethren, be renewed by being transformed. Your minds to be changed. Ili ukubali mimi ni wa dhamana. Ili ukubali mimi siko hivyo mawazo yangu yananiambia. Hayo maneno nimekuwa nikiona. I need transformation. Jina la Bwana litukuzwe. When we talk of transformation, si tulikuwa tunachora ile the cycle, ilikuwa inaitwa nini? Mwalimu, tulikuwa tunachora nini hiyo transformation? Wewe umetoka shule juzi. The process of a caterpillar being a butterfly. Hiyo ilikuwa inaitwa nini? Metamorphosis. That process, it is not easy. Si ndio? Wakati unakuta kigunyo, the caterpillar, wakati unaiangalia vyenye iko na vitu zingine za juu, alafu huambiwe hiyo ndio itakuja kuwa the colorful butterfly that unatamani uishike, unakosa kuamini ni nini hiyo. Transformation is like that. Kitu ambacho hakipendezi, mawazo hayo yamekuwa poisoned by the words that we speak. We tell God, transform me, nibadilishe, nione vizuri kusudi lako maishani mwangu, nione baraka zile Bwana umeniwekea, nione hatima yangu ni kubwa kuliko ninavyojichukia. The way I take myself, God transform me. And you find the wakati Musa, ninapomalizia, wakati Musa alitumwa, aliitwa ili atumwe akawakomboe Waisraeli. The first thing aliambia Mungu, alimwambia kwamba hajui nini?
Kuongea. Yeye ni wanaitwa kigugumizi in Exodus 4. But in verse 11, Mungu anamuuliza Musa, ni nani anayeumba mwanadamu na anamuumbia mdomo wa kunena? Am I not I the Lord who creates this mouth? Ambao unasema huwezi nena. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kinywa kimeumbwa na Mungu na kimeumbwa na kusudi nzuri. Ni sisi tunakitumia kwa kusudi ambayo Mungu hakukusudia. Maana kinywa kinastahili kutoka baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati Jeremiah Mungu alitaka kumtumia. The Bible says in Jeremiah 1:9 and 10. Jeremiah akamwambia, mimi ni mtoto, siwezi ongea. Lakini Mungu akamwambia, nitaguza. Hata sikumwambia, aliguza kinywa chake na akaweka maneno mazuri ya kuongea ndani yake. So we can tell God, touch my mouth, touch my tongue. The words are irrevocable. But God, once you transform my mind, you touch my mouth, I can speak what you want me to speak upon my life. Once you put words in me, you touch me like Jeremiah. Ndiwe kwaria wega wakwa, but God, once you touch me, I can speak goodness to my life. Jina la Bwana litukuzwe. Ni maneno mengi lakini nitamalizia hapo. Nimalizie na hili neno Psalms 19:14. Mwandishi huyu wa Zaburi anasema nini? Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable on thy sight, O Lord. May the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing in your sight. The other version says, be acceptable in your sight. Kunena kwangu Bwana na kufikiria kwangu na kukubariki kwako. Maana kukikubarika nitakuwa nimenena sawa sawa na wewe. Unless the Lord touches us, ili tuondoke katika hiyo kakujidharau na kunijinenea mambo yasiyo ya baraka. We cannot. We cannot. Na wapendwa, naomba tu Mungu atusaidie tukimaliza hii session, kwa sababu ni session mrefu, hata sijafika quarter ya the notes ambazo Mungu alinisaidia kuongea about myself, about you. Kwanza we deal with you. Kabla twende tukaharibu maneno yaliyonenwa na wengine juu yetu, we deal with us. Ili neno likinenwa na ninaambiwa ya kwamba mimi ni mbarikiwa, sina kitu ingine inasimama inapigana na hiyo, because I've been prophesying good things upon me. I've been prophesying I'm blessed of the Lord. I'm a holy nation, loyal. Atwagoro. That is how God calls us. Watu wa miliki ya Mungu. Chosen generation. Bwana atusaidie ili tutoke kwa hiyo kakuni ya kujinenea mambo ambayo hayana maana, hayana faida. Tukifika kwa biashara zetu, kwa sababu kwanza tumeondoa maneno yale ya kujifunga kwa biashara zetu, tukizifungua kile kinatoka kwa biashara, wacha kuangalia hata kama stoko hakuna. Kwanza kwa sababu you are transformed, unajinenea mambo mazuri hata kwa hiyo biashara, maana kinywa kimekubalika. Utanena, because in the first we saw maneno yaliumba. So you can create kwa hiyo stoko yako. Whatever there isn't, you can create with your mouth, with your word. And that is what the Lord told Ezekiel. Prophesy.
Ezekiel 37. Prophesy, yatabirie. Na tunatabiri na nini? Na kinywa. Lakini wakati kinywa si chafi, hakiongei mema, kitatabiri mabaya. Utajaribu kutabiri hii neno, naomba liondoke kwangu, haitawezekana, kwa sababu kinywa tayari kimezoea kuropoka mambo ambayo haiambatani na Mungu. Lakini ukijua kunena juu yako, ndiyo mimi ni mgonjwa, lakini sioni kufa, sioni kushindwa, ninaona nitaishi kwa sababu aliyeniita ni mwaminifu. Sitaki kujua nini kinanisumbua kwangu, but as long as my words, my meditation are accepted before the Lord, nitasimama nimwambie, kama nitazunguka nimwambie, Bwana, niko katika uchungu, niongezee miaka. Kinywa chetu, maneno ya mdomo wetu yanaweza tubariki, yanaweza tunenea heri, na yanaweza tulaani. So the decision lies on to you. Lakini ombi langu ni kwamba tuambie Mungu tusaidie, tusafishe maongeo yetu, vile tunajinenea, vile tunachukua familia zetu na ndoa zetu, na vile tunanenea maeneo yetu, vile tunatabiria, vile unaongea hata kuhusu kanisa lako. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu atusaidie. And tutaendelea na hizo series, and the next time Mungu akitupa na mchungaji akikubali, maana madhabahu ni yake, tutanena kuhusu the powers of words spoken by others upon our lives and powers of words spoken about our parents, vile wazazi wetu wanavyonena, kama hizo maneno zina nguvu kwetu. But today I wanted us to deal with us, sisi, maana tukishughulikiwa tutashughulikia hiyo ilinenwa. Jina la Bwana litukuzwe. Tukibadilisha hicho unasema, hicho chako, hakuna hali itasimama na ikulemee katika jina la Yesu. God bless you.
Bwana asifiwe. Nina jambo la kuongea. Nina jambo la kuongeza. Praise the name of the Lord. Na aliye na sikio asikie vile Roho wa Mungu anenea kanisa. Praise the name of the Lord. I believe that we are, tumerudi na nguvu nyingi, si ni kweli? Praise the name of the Lord. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Ukipenda usimame na Mungu wako. Maana Mungu wako, ninajua kuna watu ambao ni wafanyabiashara walio katika ibada hii ya pili, ningependa kuwaombea. Lakini kabla sija kuombea wewe ambaye ni wewe ambaye una biashara yako, kwa sababu ibada ya kwanza tuliombea wenye biashara, ningependa ushughulikie mdomo huo wako katika jina la Yesu. Tumeambiwa ya kwamba ninaweza kukuombea, unaweza ombewa mahali kwingine, unaweza toa sadaka yoyote, unaweza fanya mambo mengi, lakini jambo la umuhimu ni kukubali ya kwamba kuna maneno uliyoyatamka, lakini siku ya leo tunaweza sema ya kwamba Mungu, tengeneza mdomo wangu. Praise the name of the Lord. Nimekuja kuelewa kutoka hivyo tumehubiriwa, nimekuja kuelewa ya kwamba wakati mwingine tunashinda kwa sababu ya kule ambao tumelelewa na kule ambao tumetoka. Watu tumekuta wazazi wetu wakinena mambo kuhusu sisi, na alafu nasi tunaendelea kunena kuhusu watoto wetu, nao watoto wetu wataendelea kunena kuhusu watoto wao. Kwa hivyo ni kitu ambayo iko kwa generation, na tunaweza katiza jambo hili katika jina la Yesu. Isifikie watoto wetu, nasi kwa midomo yetu tujifundishe kutoa maneno ya baraka katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo, Mungu atusaidie kutoa maneno ambayo yatasimamisha hali zetu katika jina la Yesu. Leo nikikosa, sitasema ya kwamba kesho sitakosa.